Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui.
We.
Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.
Harmonize ukana Alikiba wanapiga picha kama waenda peponi, waenda msalabani hivi wanapiga picha. Wewe picha gani unapiga hivi? Kama msanii kwa unaweza kupiga picha umekaa hivi.
Hebu niambie, una nyimbo ya Harmonize?
Nyimbo Harmonize anaimba kanisani.
Eh?
Nyimbo zake kanisani. Msanii unaimba kanisani? Wewe ni Mkristo? Nakuuliza wewe, msanii kweli kanisani unaimba nyimbo zako wachungaji wanaruka kwa hivyo. Unajua umeishiwa. Umeishiwa. Dogo wa PTV, nikwambie kitu kimoja. Harmonize kaishiwa.
Harmonize.
Konde Gang hana cha kuimba. Mjeshi hana cha kuimba. Kaishiwa. Kaishiwa, naongea kama dereva. Kaishiwa. Msanii huwezi kwenye nyimbo zako zikapigwa kanisani. Nimeoko mwaka wangu. Why cannot talk about mwaka wangu? We nani? Mwaka kuna mtu ambao mwaka usio wa kwake. Na kuulizeni nyinyi ambao PTV Tanzania na leo hii mmenifuata ofisini kwangu. Kuna mtu ambao sio mwaka wake. Kila mtu ni mwaka wake. Kwa hiyo yeye ni mwaka wake na mchungaji ni mwaka wake. Si ndivyo? Kwa hiyo watu wengine sio mwaka wao. Na kuulizeni nyinyi, watu wengine sio mwaka wao. Ya Tanzania hatari sana. Kwa hiyo watu wengine sio mwaka wao. Ukiona mtu anaongea huu mwaka wangu, yeye Harmonize na mwaka wa mchungaji, si ndivyo? Kwa hiyo ni miaka ya watu wawili. Mwaka wa mchungaji, mwaka wa Harmonize. Mwaka wa Harmonize, mwaka wa mchungaji. Kwa hiyo hakuna zaidi ya watu. Kwa hiyo watu wengine wote hawana mwaka wao, si ndivyo? Kwa hiyo Tanzania wote dunia nzima hawana mwaka wao. Uwe 2022, kwa hiyo sio mwaka wao. Kwa hiyo ni mwaka tu wa watu wawili, Harmonize na mchungaji wake huko kucheza nyimbo hivi, si ndivyo? Kwa hiyo na mimi nikitoa nyimbo kwa hata Diamond akitoa nyimbo kwa kucheza mchungaji au kucheza Islam, kwa hiyo ni mwaka wao, si ndivyo? Umeishiwa cha kuimba.
Harmonize.
Harmonize, Konde Gang ameishiwa cha kuimba, na nilimwambia dogo, umenikuta WCB nikiwepo kama dereva wa Diamond na umeniacha WCB, utabaki kuishiwa maneno ya kuimba miaka yote. Utabaki unaimba si mwaka wangu, si mwaka alikwenda, miaka ya watu, miaka wako wewe na mchungaji. Kwa hiyo siku hizi Mkristo, kwa hiyo shoka Mkristo, basi endelea na Ukristo, fungua kanisa moja kwa moja.
Harmonize, Harmonize, Harmonize.
Afungue kanisa. Afungue kanisa.
Eh bwana.
Afungue kanisa. Ndio maana mwaka wangu anafurahia kuambiwa mwaka wangu kwa sababu mchungaji kaimba. Kuna wachungaji wangapi hapa? Kuna mchungaji kama Gwajima, mbona hajasema mwaka wangu? Kuna mchungaji kama Marehemu Lwakatare, mbona kusema mwaka wangu? Kuna mchungaji kama Mwamposa, mbona hajasema mwaka wangu? Kwa hiyo leo hii mchungaji mdogo tu kisa kacheza nyimbo yako tu mwaka wangu. Kwa hiyo je, wewe na yeye kwa mwaka wako? Kwa hiyo hawa wote waumini wa Kikristo, waumini wa Kiislamu, sio miaka yao.
Kwa hiyo Harmonize aokoke.
Aokoke awe Mkristo, hana cha kuongea. Hana cha kuongea.
Huyu tembo huyu.
Wallahi namwambia Mungu wangu. Ni feleo leo. Konde Gang inabidi we Harmonize usiitwe Noivu Rajabu, itwa Steve au itwa Jacobo au Gabriel, ndio majina yanayokufaa, kwa sababu umesema mwaka wangu, kwa sababu mchungaji ka appreciate kazi yako eti mwaka wangu. Why? Kwa hiyo wewe umeshatoka huko, ni madhehebu yetu sisi Waislamu. Umeshindwa cha kuongea, umeshindwa kuimba nyimbo, umesikia mwaka wangu. Kwa hiyo huu mwaka sio wa dunia. Kwa hiyo ni mwaka wenu wewe na mchungaji, Konde Gang na mchungaji. Kwa hiyo ni watu wawili tu, hakuna kitu zaidi ya hicho.
Ngoja, kwa hiyo Harmonize ajiite Jacobo.
Jacobo atoke kuwa Rajabu.
Harmonize ajiite?
Kuanzia leo mimi namuita Jacobo. Kuanzia leo mimi namuita Jacobo.
Harmonize aitwe Jacobo.
Aitwe Jacobo.
Eh bwana.
Kwa sababu Jacobo alijulikana liko kwa wao, aitwa Jacobo au Baraka. Kwa hiyo ataitwa Baraka. Kwa Harmonize hawezi kuhangaika hangaika. Kwa nini hangaika hangaika? Kwa nini asisimame kwa jina lake ya Kiislamu kuwa Rajabu? Leo hii anafurahia kuitwa mwaka wangu. Kwa nini?
Dereva, mambo ya dereva ya dereva.
Dereva wa Diamond naongea reality. Ndio maana leo nimekaa na PTV Tanzania niongee nikiwepo kwenye ofisi yangu. Na nimeshukuru sana kunifuata ofisini kwangu. Heshima kwa ninyi PTV Tanzania na watu wote, kama watakuja kunikuta hapa vyombo vya habari lazima nitaongea ukweli kama nilivyoongea na nyinyi. Lakini Rajabu au Konde Gang Au anajiita tembo, kakosea sana kwenye familia yake na Watanzania wote kujiita huu mwaka wake yeye na wachungaji. Kwa hiyo yeye aitwe Baraka au Jacobo.
Bwana.
Kuanzia leo aitwe Baraka au Jacobo. Hakuna zaidi ya hilo ndugu wangu.
Kwa hiyo nyimbo ya Harmonize huna hata moja.
Hata moja. Nitakuwa nyimbo gani? Sina nyimbo hata moja ambayo wewe unajua zaidi ya mwaka wangu. Mwaka wangu wewe, yeye mwaka wake ni wa mapasta ambao wachungaji, na yeye kuitwa Jacobo ambao Harmonize.
Nyimbo ya Alikiba unayo?
Ukiona wewe una mafanikio makubwa, basi lazima kuna watu nyuma wanakuchukia.
Wananuna.
Wananuna vibaya mno. Yule katoka shamba, kutoka shamba si kawaida. Au sio bwana? Katoka shamba kaja mjini, au sio? Lakini Tanzania ni moja, au sio bwana?
Kaja mjini nyota imeng'aa.
Nyota imeng'aa. Sasa kama nyota imeng'aa tena bado unaanza kupiga piga kelele sijui oh sijui hivi na hivi. Ah, wewe umetoka hapo umekwenda kukaa Kariakoo una nini? Eh? Umefanya nini? Wewe umezaliwa Kariakoo una nini? Au sio bwana?
Huna chochote.
Una chochote alafu bado unapiga piga kelele oh sijui hivi na hivi sijui na nini. Eh, na mawe yanayo, sio kusema kwamba nani, mawe yanayo.
Harmonize.
Eh.
Ana mawe.
Mawe yanayo.
Ah, bwana acha mambo yako bwana.
Haki ya Mungu nakwambia mawe. Ah, mawe yanayo. Anaobisha abishe tu. Sasa 600 amelipwa dakika 0 tu. Mtu kalipa.
Aliuza nyumba?
Aliuza nyumba. Hiyo swala la kuuza nyumba maneno ya watu mitandao na nini. Lakini imetokewa 600 mtu kalipa 600. Wewe si unataka upewe hela? Umepewa mzigo basi katulie. Sasa unaongea nini? Eh? Eh? Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo 600 cash.
Keshi. Wewe umetaka 600. Watu 600 kama vile 600 kama 60,000. Yaani 600 ni hela ya kawaida tu. Ah, 600 hela ya kawaida. Ile gari anatembelea shilingi ngapi?
Ah, ile V8 ile.
Eh, shilingi ngapi ile?
Sema gari moja hiyo hiyo kila siku.
Sawa, ndo ya kwake hiyo. Gari moja vipi? Ndo ya kwake hiyo. Sasa shilingi ngapi ile? Ashindwa kulipa milioni nani, milioni 600 bwana.
Sasa ile basi milioni 80 tu ile.
80 ile. 80 ile. Ah. Fana masiala nini? Ile hela ndefu.
Harmonize tangia aondoke kwa Diamond Platnumz hajawahi kubadilisha gari.
Ah. Unajua kubadilisha gari sio kusema kwamba unajua mimi hapa kuna watu wengi wana hela nchi hii. Au sio bwana? Lakini umkuta ana hadisia mimi nina hela, si hivi mimi si hivi si hivi si nini. Umkuti mtu ana hadisia. Ndio kama huyu bwana mdogo huyu. Huyu bwana mdogo watu ndio wanamuhadisia. Sio yeye. Ushawahi kumsikia bwana Harmonize kasui katoa kwenye mtandao mimi na milioni 800, mimi sina nyumba 10, mimi sina nini, mimi sina nini. Ushawahi kusikia?
Hapana.
Sasa kwa maana yani yule pale hajionyeshi, yule kazi yake kakaa anaangalia maisha yake.
Siku zote kama huweki wazi mafanikio yako wewe huna. Wewe ni maskini.
Ah. Akakwambia nani bwana wewe? Ah, hamna chochote.
Lazima uoneshe mali.
Ah.
Uoneshe unachomiliki.
Ili iweje sasa?
Watu waone.
Ah. Hiyo sio nani hiyo. Yaani kwanza kawaida, kwa kawaida yani labda pengine sijui nisemeje. Niseme kwamba sisi wa Tanzania huruka hiyo hatuna. Toka miaka hiyo ya wakoloni. Huruka hiyo sisi tulikuwa hatuna kabisa ya kusema kwamba mimi nina kiasi fulani na kitangaza, hakuna. Unaona bwana? Hii miaka sasa hivi tu baada ya mitandao kufika. Unaona bwana, kuna wengine wanatengeneza hivyo vitu ili maisha yaendelee. Ukifungua tu mtu unapiga hela. Kumbe watu hawapo hivyo. Ndio maana yule dogo yeye katulia kimya, watu wanaongea, watu wanafanya. Wewe unafikiri Harmonize hela hana? Au yeye anashindwa kusema kwamba bwana mimi sina kitu fulani, mimi nina kitu fulani. Kwani yeye hawezi? Kwa nini asemi? Yale sio maisha yake. Umeona bwana, na yeye hakutokea kule. Ndio maana yuko kimya. Ukifanya hivi, wewe fanya hivi, mimi nafanya hivi, wewe fanya hivi. Na mwenyewe anakwambia kabisa, wewe ukiweza mbele, mimi naweza nyuma. Kwa hiyo kila mmoja ana nani yake. Umeona?
Section.
Ana section yake. Kwa hiyo sasa ukizungumza kwamba Harmonize hana kitu, hayo maneno tu ya kibinadamu. Sisi unajua wote binadamu.
Wale vijana wake na walaza kwenye studio.
Nani kakwambia bwana vijana wake wanalaza kwenye studio?
Yaani Ibra analala studioni tu kila siku, hajapangiwa nyumba.
Ah, hajapangiwa nyumba kati Ibra kwa mjengo wa maana. Ibra na mjengo wa maana. Labda pengine ufungue anakokaa Ibra. Ukifungua wewe unafungua tu bwana, mimi nataka nione sehemu anakokaa Ibra. Unaona tu. Vitu si viko wazi sasa hivi. Sasa yeye anasema kwamba wafungue basi waone kwamba Ibra analala studio. Washafungua wameona hiyo kama Ibra analala studio. Mfano kama hivi, mfano kuna mtu anaweza akatoka hapa akasema bwana mimi nakwenda Simba. Mfano nakutolea lakini. Au la pengine Mayele anakwenda Simba. Utakuta kichwa cha Mayele kinachukuliwa kimewekwa kwenye jezi ya Simba. Umeona?
Umeelewa sijui? Umeelewa vizuri sijui? Inachukuliwa ile kichwa ile inawekwa hapa, alafu wanaweka jezi hapa. Unaona? Hivyo vitu vipo unajua. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tushavizoea hii mitandao tushaizoea.
Watu wanachonga vichwa.
Watu wanatengeneza vichwa, wanachukua kichwa cha Mayele wanaweka pale. Umeona bwana? Au wanachukua kichwa cha Kagere wanaweka kwenye Yanga. Unaona? Kwani hujawahi kuona hiyo?
Sijawahi.
Ah. Hiyo ipo. Yule nani huyu mtoto yule nani yule alitaka kwendaga Simba. Wakachukua nani yule mtoto yule? Wakachukua kichwa akaweka pale. Umeona bwana? Tayari nani yule mtoto yule? Faisal Niyonzima kipindi gani anataka kwenda Simba? Kama una kumbukumbu. Wakachukua ile nani kichwa ile wakaweka pale. Kipindi hicho yule bwana yuko huku. Akihojiwa mwenyewe anasema bwana mimi bado niko Yanga. Unaona sasa?
Anamweka kama na saini kabisa.
Na kila kitu kakaa hivi anasaini. Umeona bwana? Sasa hivyo vitu sisi kwenye mitandao. Wewe hivyo vitu vipo. Hiyo ni mitandao. Mimi kwa mitandao ya kupata hela hivyo vitu vipo. Lakini sio eti Harmonize amweke mdogo wake ile bwana wewe lala kwenye studio mimi naenda kulala kwenye nyumba. Yeye mwenyewe kwanza vile vile ana roho na roho yake vile vile inamuuma vile vile. Kwanza hataki yeye mtoto asifanikiwe.
Harmonize.
Harmonize. Kila dogo anaokaa pale anataka yeye afanikiwe. Sio kakaa pale basi anufaike yeye, hapana. Yule jamaa hayuko hivyo. Kwa jinsi ninavyomuona mimi hayuko hivyo. Mimi mwenyewe sina mchunguliaga, namwangalia na jamaa huyu. Umeona bwana? Na ndio maana mwenyewe anakuambia kabisa bwana mwaka huu mwaka wake. Umeona bwana? Na sio mwaka huu, miaka hata hiyo ya baadaye. Lakini Harmonize ndo mwanamuziki bora Tanzania hii wa kwanza. Hapa habari ndio hiyo bwana.
Bwana, shukrani sana.
Hamna shida kaka.
Hivi jina nani?
Jina mimi naitwa kwa jina langu kabisa la nani, mimi naitwa Mzalamu.
Mzaramo.
Hapo kuulizia hata mtoto mdogo utaambiwa Mzalamu katoka kidogo au msubiri dakika 0 natinga hapo. Yaani hapo kuuliza Mzalamu hata mtoto mdogo yani atakwambia.
Sawa sawa. Bwana mzee, madini yako
Madini makali. Sio madini makali kivipi? Yule jamaa kweli yuko juu kweli. Sio tunazungumza kusema kwamba si madini. Yaani habari ndio hiyo. Yule bwana yuko juu.
imeisha hiyo. Eh bwana.
Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui.
We.
Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.